Yeye ndiye aliyenitia moyo kwenda kusoma shahada yangu ya kwanza, na sasa amenishawishi ninasoma shahada ya pili ya masuala ya uchumi, masuala ya maendeleo ya jamii na uchumi, yani Master of Community Economic Development.
Makofi tena jamani, makofi.
Kwa hiyo ninapomuona Mr. Daniel ninamuona kama alama katika maisha yangu na katika utendaji wangu wa kila siku. Nimepewa kazi moja ndogo ya kuzungumzia masuala ya sera ya elimu, hasa hasa sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo kwa uchache imeshaanza kufanyiwa utekelezaji. Tunapozungumzia swala la sera ya elimu, tunagusa elimu kwa ujumla, maana sera kama sera ni sawa na nyumba. Nyumba huwezi ukaijenga bila kuwa na ramani. Kwa hiyo huwezi ukatekeleza elimu ya aina yoyote bila kuwa na sera ya elimu. Na ili uwe na nyumba bora ni lazima uwe na sera na uwe na ramani bora. The same kwa elimu, ili tuwe na elimu bora ni lazima tuwe na sera bora. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, na labda nielezee kidogo na mimi nimesoma shahada yangu ya kwanza ni ya masuala ya elimu, utawala na sera. Kwa hiyo na ninachozungumza nina uzoefu nacho na nakielewa. Kwa hiyo sera, tunaanza na sera ile ya baada ya uhuru. Tulikuwa na sera ya mwaka 1967 ambayo iliasisiwa hapa Arusha baada ya azimio la Arusha. Sera ile ilikuwa imejikita sana kuelimisha vijana wa Kitanzania wawe na wabobee sana katika masuala ya elimu ya kujitegemea. Sera ile imeenda ikakutana na kitu tukiita elimu ya watu wazima mwaka 1970 na 71, lakini kutokana na ongezeko la uhitaji na wa walimu na nini, kapitishwa kitu kinaitwa Universal Primary Education ambayo chanzo chake ni Education for All, ambayo ilikuwa ni makubaliano ya Umoja wa Mataifa kwa kila mtu bila kujali umri apate nini? Apate elimu. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa na elimu ya watu wazima, tukaja 1974 tukawa na hilo azimio la Musoma ambalo linaleta wale walimu sasa tukawa tunawaita walimu weupe. Lakini baada ya ongezeko la watu na nini na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tumekuwa na azimio, tumekuwa na sera nyingine ya mwaka 1995. Sera hii imeendelea kutumika mpaka mwaka 2014 ambapo imezinduliwa sera nyingine. Niseme machache kuhusu sera ya elimu ya 1995. Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995 ndiyo sera pekee ambayo inaziruhusu taasisi binafsi kuwekeza katika elimu. Na ndio maana ukifuatilia kabla ya hapo vyuo vikuu kufikia mwaka 95 tulikuwa na vyuo vikuu viwili, lakini leo tuna vyuo vikuu zaidi ya 50. Kwa hiyo serikali kupitia sera ya elimu ya 1995 iliruhusu uhuria katika kuwekeza katika nini? Elimu. Ndipo zilipoanza hata hizi shule zenye mchepuo wa Kiingereza. Tunaelewana? Kwa hiyo kuanzia hapo tunaona kuna ongezeko la shule nyingi, kuna ongezeko la vyuo vikuu na kuna ongezeko pia la maarifa. Lakini kutokana na uhitaji na maendeleo ya sayansi na teknolojia inavyoendelea, mwaka 2014 serikali ikaona pana umuhimu wa kuanzisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Kikubwa katika sera hii ni mabadiliko ya mfumo wa elimu ambao nafikiri umeshaanza kutekelezwa, kwa sababu sera si matokeo, sera ni utekelezaji. Kwa hiyo utekelezaji wake umeshaanza kwa kuandaa vijana ambao watahitimu, badala ya kuhitimu darasa la 7 kama zamani, watahitimu darasa la 6. Kwa hiyo tutakuwa na elimu chekechea kulingana na mfumo tuliokuwa nayo kwa sera ya 95. Tulikuwa na 2, tulikuwa na 7, tulikuwa na 4, alafu 2 na 3 plus. Kwa hiyo ninaposema 2 inamaanisha nini? 2 ni miaka miwili ya elimu ya awali, 7 ni kwa elimu ya msingi, 4 kwa elimu ya sekondari kwa ordinary level, na kwa miaka miwili ya Cha 5 na 6 na ile mitatu ni ya chuo kikuu, lakini tunaongeza ile plus kuwa unaweza ukajiongeza kama mimi ninavyojiongeza, ukaongeza miaka miwili mitatu mpaka ukamfikia hata Profesa Mosha. Kwa hiyo kwa misingi ya namna hiyo, sera ya 2014 inafuta sera nyinginezo. Kwa mfano, kuna sera ya mafunzo ya ufundi ambayo ilianza mwaka 1996 iliyoanzisha mamlaka ya VETA. Kuna sera ya elimu ya juu ya mwaka 1998 na kuna sera ya TEHAMA ya mwaka 2008. Kwa hiyo sera zote hizi zinafutwa na sera ya mafunzo ya mwaka 2014. Kwa hiyo kuanzia 2014 mfumo wa elimu yetu hautakuwa na 2, 7 na ngapi hizo nilizosema awali. Tutakuwa na moja, tukimaanisha kuwa elimu ya awali itakuwa ni mwaka mmoja, tutakuwa na miaka 6 ya elimu msingi. Baadaye tutakuwa na miaka 4. Tutakuwa na miaka 6 ya elimu ya msingi, tutaongeza miaka 4 ya elimu msingi. Nitafafanua baadaye ninamaanisha nini ninaposema hivyo. Na tutakuwa na miaka 2 ya sekondari, na baadaye tutakuwa na miaka hiyo mitatu na kuendelea. Tunaposema miaka, kwa hiyo kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4, ile itaitwa elimu msingi, sio elimu ya msingi, itakuwa ni elimu ya msingi. Huku tulikuwa tunaita primary education, sasa itaitwa basic education. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2019 kuelekea 2020 wanafunzi walio darasa la 6 na walio darasa la 7 watahitimu kwa mwaka huo mmoja. Lakini kuanzia 2021 tutegemee kuwa wanafunzi watakuwa wanahitimu darasa la 6. Labda niwadokeze kidogo kuwa kuanzia mwaka huu watahiniwa wa darasa la 7 badala ya kutahiniwa kwa maswali 50 wataanza kutahiniwa kwa maswali 45. Sasa hayo ni maswala tunaingia sasa kwenye mifumo mingine ya mitaala na nini, lakini hilo ni dokezo. Kwa hiyo sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 kwa nini inakuja kwa wakati huu? Ni kwamba taifa linapoingia katika mabadiliko ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii, ni lazima iangalie hata mifumo ya elimu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2010 tumekuwa na mpango wa maendeleo Vision 2025. Ule mpango wa maendeleo wa miaka hiyo 10, 15 na mingapi unaendana sambamba na mabadiliko katika taaluma zetu. Kwa hiyo kuanzia hapo serikali ikaanza jitihada za kuongea na wadau, wakaandaa hiyo sera ya 2014. Na niwaondoe wasiwasi, ukiisoma ile sera kuanzia mwanzo mpaka mwisho ina peji kama 200 na ngapi, lugha ya alama inasisitizwa. Na kingine kinachosisitizwa ni TEHAMA, kuwa kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ni lazima tuwe tayari kubadilika, ni lazima tuwe tayari kuendana na ulimwengu unapoenda. Sasa hivi tunajifunza kupitia mitandao ya kijamii, tunajifunza kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo tusipojiandaa, wakati wenzetu wanakimbia, sisi tutabaki tunatambaa. Labda nimalize kwa maneno machache. Tunaweza tukasema kuwa elimu yetu ina shida na nini na nini, lakini sisi ndio wa kuibadilisha elimu yetu. Elimu ni fursa, na fursa ni kama